Ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa ya Jumatatu Juni 25 mwaka wa 2018, naitwa Nasa Kingo na nipo tayari kupa habari zote kubwa ambazo zimetoka katika magazeti hapa nchini Tanzania. Gazeti ya Nipashe ukurasa wa mbele kabisa lina habari kuhusiana na Kardinali Pengo afunguka maaskofu wa Chaga. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili, na kikubwa cha kuzungumza hapa ni kuhusiana na jinsi gani jambo hili linaweza likahatarisha usalama wa taifa. Habari nyingine ni mtoto alivyouawa kikatili akichunga, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Habari moja ya kushtusha ambapo mtoto huyu alikuwa akichunga ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo, na wanaoshutumiwa kufanya tukio hili walikwenda na kumkaba na kumnyonga. Baada ya hapo wakamwacha juu ya mti, na wazazi wake walipokuwa wakimtafuta, mwisho wa siku wakagundua kwamba kuna mauaji ambayo yamefanyika. Msako mkali bado unaendelea kuwasaka hao ambao wamefanya tukio hili. Habari nyingine, mamia wafukuzwa mgodi ukamilishwe, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Tanzanite ilivyoibiwa usiku wa manane, habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Habari moja kushtusha kidogo kutokana na wizi huu kufanyika huku kukiwa na ukuta ukiwa umejengwa pamoja na kamera kuwekwa katika eneo hilo yanayopatikana madini hayo ya Tanzanite. Chadema yaje kivingine ikitaka ushindi 2020. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 8. Chadema ikielezea jinsi gani wana mkakati wa kufanya jambo hili hasa katika kipindi hiki ambapo mikutano ya kisiasa ikiwa imekatazwa na kusema kwamba wataweka mkazo kushuka mpaka ngazi ya familia. Kwa habari nyingine nyingi sana za kitaifa pamoja na kimataifa, hakikisha kwamba unapata gazeti lako la Nipashe siku ya leo, siku ya Jumatatu tarehe 25 Juni 2018. Tuangalie gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele kabisa. Dr. Mpango alivyobebeshwa gunia la misumari bungeni. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4, hasa katika kipindi hiki cha majadiliano yakiendelea swala zima la bajeti kule bungeni. Jinamizi linaoutesa urais wa Daruso. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi, na kikubwa kilichoainishwa hapa ni wana CCM na wana Chadema jinsi gani wanavyoathiri chaguzi hizi katika vyuo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Gazeti la Habari Leo lina habari njema kabisa kuhusiana na reli mpya yaja Dar es Salaam kupunguza foleni. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Habari njema sana kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, likiendelea kusema shirika la reli Tanzania linatarajia kufanya utafiti wa ujenzi wa reli mpya katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, mtandao utakaopunguza foleni ya daladala pamoja na magari. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa mbele kabisa, Dr. Bashiru, baadhi ya vigogo CCM wezi, asema waliotajwa kwenye tume yake hawaponi, adai hawaogopi kufukua makaburi. Ni habari ambayo unaweza ukaisoma zaidi katika gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru lina habari hiyo hiyo ambayo likionyesha kuhusiana na walioiba mali za CCM kufukuzwa, kufungwa. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 6 gazeti hili la Uhuru unaweza kujipatia kama unahusika moja kwa moja na masuala haya, una rafiki yako au unataka kujua hasa kinachoendelea, unaweza ukasoma gazeti hili la Uhuru. Tumalizie na gazeti la Tanzania Daima ambapo mbali ya kuwa na habari kuhusiana na Askofu Pengo atuma ujumbe mzito, mtaka askofu mpya Sumbawanga kuwaunganisha Watanzania, na vile vile Ngalele Kuntwa angatuka uongozi. Habari nyingine ambayo ipo katika kurasa za ndani gazeti ya Tanzania Daima ni kuhusiana na masuala ya wanawake wengi kuto kujua kusoma katika eneo la Masasi. Ni habari ambayo inaonyesha wanawake wilayani Masasi wametajwa kuwa kundi kubwa lisilojua kusoma wala kuandika, hali inayokwamisha maendeleo wilayani humo na taifa kwa ujumla. Unaweza ukasomea zaidi habari hiyo katika ukurasa wa 10. Basi hizo ndio habari kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali siku ya leo. Naitwa Nasa Kingo, unaweza kujiunga na mimi kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kupitia EastAfricaRadio saa 1:30 asubuhi kupata habari mbalimbali kutoka magazeti ya Kiswahili pamoja na ya Kiingereza. Uwe na siku njema.
Amen.